Yako anatabasamu.
Ndio.
Sielewi ujue, naona kama kuna kitu kinaendelea hapa.
Hamna kitu kaka.
Kama kitu kweli? Haya, basi mke wangu kaa chini. Si unaona hataki. Mbona hataki kukaa?
Sijui.
Wewe kuna kitu utakuwa unajua na wifi yako. Kweli vipi?
Hamna, sijui kitu.
Mbona hataki kukaa afu wewe unafurahi? Umeona sasa? Umeona sasa? Nilijua tu. Haya, kaa chini. Mashaallah. Unajua nini dadangu? Sasa hivi naamini kabisa kwamba wewe umekuwa. Umenisaidia katika mambo mengi sana katika swala hili. Hatimaye mpaka nimpendaye amefika hapa pasina kikwazo chochote. Kwa ajili yako, hongera sana.
Asante kaka. Karibu hivi.
Huyu ndo dadangu ninayempenda. Alafu tuko wawili tu. Kwa hiyo tunapendana sana. Eti eh?
Ndio kaka.
Bwana. Ni dadangu wa pekee wa kujivunia. Sina mwingine kwa hapa. Au sio? Vipi kule mazingira yote yako fresh?
Kila kitu kiko tayari.
Au sio? Haya poa, ngoja niende hapo mara moja. Poa. Nakuja. Sijifanya kwamba wewe ndio unapenda sana muda wote tu kuangalia wewe hizo picha.
Ngoja mimi nianze kwanza mume wangu. Alafu unajua nini? Ni picha ilikuwa nzuri.
Hii nzuri sana sana. Hebu angalia kwanza hivi. Yaani vimetoka kama vilivyo. Umeona? Cheki. Yaani vidoti vyako vimetoka vile vile kama vilivyo kweli. Unapendeza sana. Pendeza sana wewe.
Mume wangu hata hii hapa inayonipa vizuri sana. Hii hapa.
Wastani. Kiujumla asilimia nyingi ni nzuri. Si picha tu. Nachangia na wewe mwenyewe pia ni nzuri wife. Nzuri. Kweli vile. Ila mimi nilikuwa naweka tumaini juu yako.
Kweli. Nakupenda sana mume wangu na nitazidi kukupenda kila siku.
Hata mimi nakupenda. Asante. Achana na hiyo, kuna nyingine tena ndio kali zaidi. Huwaga mara nyingi sana nikituliaga usiku na niangaliaga peke yangu, afu unanionaga nacheka, unaniuliza. Wewe mbona unacheka peke yako? Kuna picha huwaga inanifurahisha sana.
Iko wapi?
Ngoja nikuonyeshe.
Hiyo.
Sio hiyo. Hiyo hapo, umeona sasa? Umeona?
Haya ni nzuri mume wangu.
Sasa hii ndio ile ambayo tumepiga wote hivi. Sasa kuna hii sema wakati siku ya harusi pale, wakati mimi ndo nimeshatoka kupigisha magoti tayari. Sasa bwana nimenyanyuka. Pale ndo naomba mkumbatie mkeo. Ndio hii hapa. Kwa natokea kuikubali sana, kuna vitu fulani vinakumbuka vya siku ile.
Sawa mume wangu.
Hivyo yani. Kuuliza kitu.
Niulize mume wangu.
Wewe unapenda mtoto wa kwanza awe jinsia gani?
Wa kiume. Tumbo ancheka.
Nzuri. Ila mimi nilikuwa napenda wa kike.
Kwani?
Anza kutanguliza mama.
Sawa. Tuseme inshallah Mungu yote akijalia ndio huyo mume wangu.
Mamangu aliniambia Nikipata mtoto wa kike wa kwanza atafurahi sana, alafu atamuita jina lake. Hiyo ndo sababu. Kwa hiyo yani itanifurahisha sana. Na imani mama ndo tutakuwa zaidi. Kweli
Sawa mume wangu.
au sio? Itakuwa vizuri.
Kaka, naomba hela ya maji. Maana maji ndani yameisha, naomba hela nikachote maji.
Wife, kama mpatie 1000 ndio akachotee maji.
Yeah. Wifi, usichelewe.
Na sitachelewa kurudi.
Haya.
Hana mambo ya kuchelewa kisimani. Anaenda narudi chapo tu.
Mimi nilikuwa namwambia.
Hamna shida.
Kwa hiyo ndio taki tena?
Hapana, kwani bado au tayari?
Bado.
Haya.
Hey, nikaribia nini sasa?
Kuchota maji.
Haya. Ndio nini kwanza kuninyima bwabwa yenu?
Mbona taarifa zote watu walikuwa wanazo mtaa mzima.
Kwa hiyo mimi tu ndio nilikuwa sizijui.
Wewe tu taarifa watu wote walikuwa nazo.
Kweli? Haya.
Haya, mimi naondoka zangu.
Haya, msalimie huyo bi harusi mpya.
Haya.
Sasa hivyo naona kama nimechelewa leo au kawaida?
Kawaida tu. Ila sio sana.
Au sio? Wife.
Bye mume wangu.
Tumesherehekea saba vizuri. Leo hii naenda kazini.
Sawa.
Hata hivyo nimechelewa. Inabidi niwahi kidogo.
Hujachelewa sana mume wangu. Alafu nimesahau kukuweka vizuri.
Ah. Haya.
Sawa, unaweza kwenda kazini.
Ndio raha ya kuoa. Haya, poa, twende. Ulikuwa unasema?
Hamna mume wangu. Ila kuna kitu nimesahau kuambia ndani.
Gani tena hicho?
Samahani mume wangu, nilikuwa naomba ruhusa kutoka.
Umeniweka wasiwasi. Ulivyoniambia hivyo kuna kitu nataka nikwambie alafu uko serious hivyo. Tayari akili yangu ikawa ishaenda mbali sana. Kumbe ni hivyo tu. Ila unajua nini? Wewe ni wa thamani sana kwangu. Ingawa wewe mwenyewe unajiona ni wa kawaida. Sawa eh? Hiyo kubaki tu peke yake hapo nyumbani. Peke yako. Pasina hata yule wifi yako huwa anajisikia vibaya vibaya. Sembuse kwenda mbali hivyo. Utarudi saa ngapi?
Ya, nitarudi mapema.
Basi poa, usichelewe. Si unajua mwenyewe naenda kazini sasa hivi. Poa. Rudi mapema kweli.
Ah, mume wangu. Naona rudi saa ngapi?
Mida yangu ile ile.
Ah. Sawa.
Haya poa.
Kazi njema.
Haya.
Mambo.
Salama tu, kwema?
Samahani.
Saumu nimemkuta.
Swaumu. Ya, yupo chumbani kwake.
Asante. Odi.
Shoga yake huyo. Bibi harusi.
Niambie.
Poa mzima.
Mzima tu za kwako.
Safi.
Naona shoga yangu je, yani umenisusa hatari.
Bana, si unajua tena wewe mke wa mtu sasa hivi tupunguze mazoea. Si unaelewa mke wa mtu si shoga yangu.
Kwa mimi nimekuja hapa kujipendekeza kwako, si ndio?
Amekuwa hayo tena basi nisamee.
Haya bwana, tuachane na hayo.
Haya, karibu ndani.
Shoga yangu acha speed maana nimechelewa sana.
Ndio maana mimi sikukuelewa mambo kama hayo. Ukitoka uage, ukitoka si ukiaga usichelewe, si nini na nini vitu kama hivyo.
Hamna shoga yangu, sijamwaga mume wangu, inabidi nirudi nyumbani haraka.
Poa, mimi sikutoi, unajua tena.
Haya bwana, mimi acha niende. Tutakuja siku nyingine.
Poa, shoga yake bibi harusi hongera.
Haya. Wewe. Kaka, asante.
Ah,
Na bye.
sawa. Shemela, shemela, shemela.
Ah, vipi? Vipi tena mbona hea hea?
Vipi mtu yule?
Umeanza. Mke wa mtu ule unataka unitafutie matatizo eh?
Kwa mtu uliwa na mtu chuma uliwa na kutu.
Ah, maana usitaki kuchezea kama vile vijana mke vyako vinavyokujaga, maana viona tu.
Yule mtu mwingi yule hawezi kuchezewa, yule akuchukuliwa na kuwekwa ndani.
Kwanza hela unayo?
Kuhusu pesa pale kwa yule, nakwambia kuhusu yule pesa lazima itoke.
Basi utanipa 20.
Yule mtu mwingi ndio, lakini sasa 20 hapo kuna mitano.
Kama hutaki toka.
Shemeji, mambo gani hayo?
Basi nimekuonea huruma, nipe 10,000.
10,000 haina shida kwa mtu kama yule.
Una uhakika?
Kabisa yani.
Sio unafanya kazi afu mwisho wa siku sikuelewi utazinguana.
Sikuzingui bwana.
Basi kata hilo chungwa.
Chungwa linakatwa hivi. Chungwa tu linakatwa ipingi.
Poa bana.
Acha hizo.
Wifi, simu yako inaita.
Halo. Niambie shoga yangu. Salama tu za huko? Nzuri tu. Kesho kuna shida gani? Nije huko huko. Aya sawa, mimi nitajitahidi kesho nitawahi. Sawa. Poa. Itakuwa kuna shida gani?
Naambia shida yangu.
Poa tu zao. Salama.
Shemu.
Shemu ajabu.
Yote 9. 10 yule mkaka ulimtapa siku na Mungu.
Ni jamaa gani?
Bana siku zote hujamkuta mtu pale hadi akawa anamenya chungwa akamuuzia somo huko.
Alimkuta pale.
Hapo hapo. Yule mkaka shoga nikakuelewa vibaya sana.
Unielewa?